Karibu mpendwa mtazamaji katika tafakari ya neno la Mwenyezi Mungu leo tarehe 5 ya mwezi wa kwanza. Na pata tafakari ya neno la Mwenyezi Mungu kutoka katika waraka wa kwanza wa Mtume Yohana kwa watu wote sura ya 3 aya ya 11 hadi ya 21, na baadaye katika Injili ya Yohana sura ya kwanza aya ya 43 hadi ya 51. Yohana analiandikia kanisa ambalo lilikuwa linapita kwenye changamoto kubwa ya usaliti wa baadhi ya ndugu, na wengi walikuwa wanauawa, wengi wakawa wanarudi nyuma katika imani yao. Akawaandikia barua akiwasihi akisema kwamba ndugu wapenzi, tunapopita katika changamoto ya maisha ya kukataliwa, kusalitiwa, kunenewa mabaya na hata kuweza kuuawa kutoka kwa ndugu zetu, akasema msihangaike katika jambo lolote lile isipokuwa upendo utaweza kuwasaidia kuweza kupita katika changamoto hiyo. Anatoa mwaliko, amesema mpendane. Hata kama ukifanyiwa mambo mabaya na ndugu yako, mpende. Anatoa mwaliko kutolipiza kisasi, na anasema kwamba tusitembee katika roho ile ya Kaini aliyemuua ndugu yake. Hasa kwa nini mashambulizi yanaweza kaja kwako kutoka kwa watu wako wa karibu? Huyu Yohana anavyomzungumzia Kaini, anamzungumzia Kaini ambaye alimuua ndugu yake kwa sababu ya wivu. Na wivu wenyewe ulikuja kwa sababu sadaka aliyokuwa ameitoa huyu Abeli kwa Mwenyezi Mungu ilipata kibali, na sadaka aliyokuwa ameitoa huyu Kaini mbele ya Mwenyezi Mungu haikupata kibali. Akamwonea wivu ndugu yake. Na hadi leo baadhi ya watu ambao majitoleo yao kwa Mwenyezi Mungu yamekuwa ni makubwa na wanapata kibali katika maeneo mbalimbali, wamekuwa wakitegewa mitego mibaya na ndugu zao ambao ni wakina Kaini, ambao wenyewe hawana moyo wa kujitoa kwa Mwenyezi Mungu. Ninakuombea katika siku ya leo, katika majitoleo yako kwa Mwenyezi Mungu, usikatishwe tamaa na kina Kaini. Wapende katika hali zote. Anasema kwamba tukiwapenda ndugu zetu, amesema kwamba mauti haiwezi kukaa ndani mwetu. Anasema ukimchukia tu ndugu yako tayari unaingia katika ile hali ya Kaini kwamba wewe ni muuaji. Na amesema kwamba kila mtu ambaye ana mawazo ya chuki ya kiuaji hana uzima wa milele ndani mwake. Ni kweli. Tunaanza mwaka mpya wa 2023. Usitengeneze roho ya chuki kwa baadhi ya watu. Wapende. Tunamkuta pia mtu mmoja ambaye Yesu anakutana naye, ambaye katika Injili hii ya Yohana anasema kwamba Yesu alimwona mtu mmoja anaitwa Filipo. Yesu akamwambia Filipo, nifuate. Na baadaye huyu Filipo alikuwa ni mwenyeji wa mji mmoja alikuwa anaitwa Bethsaida. Baadaye Filipo akaenda akamwona Nathanaeli. Akamwambia, tumemwona yeye aliyeandikwa na Musa, yaani Yesu Kristo. Nathanaeli akamwambia, lawezaje neno jema au yawezaje kitu kizuri? Awezaje mtu mzuri kutoka Nazareti? Huyu Nathanaeli akamwambia, Filipo akamwambia, njoo uone. Mara nyingi sana katika maisha yako unaweza ukadharauliwa kwa sababu ya sehemu uliyotoka. Sehemu uliyotoka inaweza kukufanya ukashindwa kupokea baadhi ya mambo fulani, watu wakashindwa kuweza kupokea kwa sababu ya sehemu uliyotoka. Usije ukakatishwa tamaa katika swala zima la popote pale utakapoenda wakunenea vibaya kwa sababu ya eneo ulilotoka. Mungu yeye huwa afungi katika swala zima la kuweza kuwabariki watu kutokana na maeneo yao. Huyu Yesu alidharauliwa kwa sababu ya kijiji cha Nazareti alichotoka, kilikuwa kina sifa mbaya. Lakini zaidi ya kudharauliwa kwa ajili ya hilo, alisimama katika ile kusudi, hakuwachukia wale waliokuwa wamemdharau. Wewe mwenyewe pia unaweza ukadharauliwa kwa sababu ya eneo ulilokuwa umetoka, kwa sababu ya familia uliotoka, kwa sababu ya ukoo uliotoka, kwa sababu ya eneo ambalo umetoka. Usije ukakatishwa na watu kama hawa. 2023 Mwenyezi Mungu akubariki. Usimame imara kama Yesu alivyosimama katika kusudi la Mwenyezi Mungu. Ingawa alikuwa amedharauliwa, alisimama imara. Na wewe usimama imara. Akubariki na kulinda Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amina.